Alright, ni wakati wa pita pita za kwangu. Karibu tena zaidi, mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, tuweze kusemezana ni yapi ambayo nilifika, na make sure kabla uondoke hapa, kama ni mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Of course ni rahisi tu, una click neno subscribe, kiambia sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Nitakujuza mengi zaidi tukimalizia, lakini make sure umesubscribe. Now, kwenye pita pita za kwangu hii leo, nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie katika eneo la Masimba kule Kisii. Masimba kule Kisii, yasemekana kwamba kuna kipusa mmoja aliyeolewa kwenye boma moja eneo la Masimba Kisii, ambapo basi alifurushwa baada ya wiki mbili kwa kuzomea wakwe, na inasemekana kuwa kwamba mme wa kidosho huyo alifunga safari ya siku 3 mjini kuacha kidosho na wazazi wake. Wazazi walijuta walipotaka kidosho kuandalia mlo, ila aliwageukia na kuwazomea. Sasa sikuja hapa kuwapikia. Lakini unajua, anyway, alitoka akaenda siku 3 tu. Kwa hivyo anasema apike. Msichana akasema sikuja hapa, mimi si mfanyikazi. Mimi ni mume wa kijana hapa. Kwa hivyo mimi ni msichana hapa. Kwa hivyo sikuja kuwapikia. Akawazomea, wacha mimi nasema polepole. Aliwazomea. Unaona vile msichana anaongea mpaka anajishika kiuno, eh? Mimi nimekuja hapa, mimi niwapikie, kwani mimi ni mfanyikazi wenu? Hey, unajibu aje wazazi wako, wazazi wa mume wako? Unawajibu aje? Si ungetafuta mbinu nzuri ya kuongelesha? Ama mwambie basi akufunze, ujifanye basi hujui. Okay, haya. Kwa hivyo kabla uoe, chunga sana, chunguza sana. Anyway, kwani na hiyo ndio qualification ya kuoa? Tafakari pamoja nami. Ni katika pita pita za kwangu. Kwa hivyo ilibidi demu huyo avunja ndoa kwa kufokea wazazi wa mume. Kwa hivyo ndoa yenye ilikuwa tu hata hawajamaliza mwezi. Haya, ndio hao, semi kitu. Naam, ukimalizana hao nikavuka milima mabonde nikaenda mpaka eneo la Kivaa Masinga. Kivaa Masinga ni kuna kisa kimoja ambapo kizaazaa kilizuka katika kijiji cha hapa, mwanadada alipozomewa na mashemeji kwa kuchoma nguo za mumewe siku chache baada ya mazishi yake. Inasemekana badala ya mwanadada huyo kuwagawia ndugu za mumewe mavazi yaliyokuwa yakivaliwa na mumewe, aliamua kuteketeza. Yaani najiuliza, ni ukaziaji ama ni mila ama ni kutokujua? Yaani mume wako aliaga dunia ndio. Sasa unachukua mavazi yake, ni kama kumzika nayo, ama uchukua suti zake nzuri unachoma. Hata kuna zile wanasema tunanunua kutoka majuu na zilikuwa za watu walikufa. Kwa hivyo za watu walikufa huko tunauziwa. Sasa wewe mume wako amekufa, hutaki kupatia ndugu zake, maana wewe huwezi tumia. Ni huwezi sema kwamba utaolewa na mwingine atumie. Kwa hivyo ama huwezi sema watu wako watakuwa wakubwa ndio watumie. Surely ni roho ya ukaziaji ama? Ulimwengu huu una watu. Kwa hivyo akaamua kuchoma, akaamua hakuna haja. Kwa hivyo alizomewa, alijua ajui. Eneo la Kivaa Masinga haya yalifanyika surely. Surely. Anyway. Ni mambo ya kustajabisha, ulimwengu na mambo, au sio? Haya. Oh, samahani pale kidogo tunapozidi kwa pamoja. Naam. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la wapi? Nikafika eneo la Mtwapa, Mtwapa mjini. Mtwapa inasemekana kwamba kuna juhudi za demu mmoja hapa kunasa yule ambaye unajua vijana wanasema crush. Unajua anafika mahali unaona mtu unampenda, lakini kama mwanadada huwezi ongea. Kwa hivyo unamfeel tu na huwezi ongea. Kwa hivyo kile kilifanyika na huyu mwanadada juhudi zake ziliambulia patupu wakati jamaa alipomwacha kwa mataa baada ya kula minofu na kinywaji cha bei ghali kwa bili ya mwanadada huyo. Dada unajua amefika mahali, kwa hivyo akamwambia twende, wakaenda out. So jamaa alipoenda kule kwa hoteli moja ya kifahari, akaenda akakula vitu za bei ghali, alafu baada ya kula vitu za bei ghali akachomoka polepole, akaacha dada alipe bill. Dada hana pesa ya kutosha, atadu. Alikuwa anafikiria ndugu atali, wanaume ndio kulipa bill, lakini mwanaume akasema ha, wewe ndio uko na nia, lipa bill. Unajua, acha nikwambie, usifike mahali ukapenda mtu sana na hakupendi na ukalazimisha. Ikikataa imekataa, acha kulazimisha. Kwa hivyo dada aliamua kulazimisha, ilikataa. Kwa hivyo mwishowe akabaki na bill. So sijui ilibidi achonge viazi ama alifanyaje. Please don't force things, you know. Kwa hivyo ilibidi abaki nayo. Naam, kikiumana kimeumana. Naam. Vile vile pia nimalizie Nimalizie katika, of course, katika eneo la Nguni. Kabla nimalizie eneo la Nguni Mwingi, kuna kalameni mmoja wa hapa alijuta mke wake na watoto walipomtoroka kutokana na tabia yake ya kupenda kutembelea waganga. Huyu mwanaume, mama amesema mimi sipendi mambo ya waganga, tumwamini tu Mungu. Mama anamwambia tumwamini tu Mungu. Jamaa nane kierere yake anaendaenda kwa waganga. Mama akafika mahali akachukua watoto, ni eneo la Mwingi kule, Nguni Mwingi. Mama akachukua watoto akaishia. So jamaa saizi amebaki peke yake na waganga wake. Akasema, kaa huko na waganga wako. Ai, okay. Akiwa ni utadu, utaacha waganga walete, ulete familia ama uendelee na waganga. Naam, nikimalizia eneo la Chesamisi Transmara, ambapo kulitokea kioja kimoja ambapo polo mmoja wa hapa alifanyiwa maombi ya kipekee na pasta wake kwa kupiga bei ng'ombe aliyekuwa ametangaza awali kuwa mali ya kanisa. Duru zinasema kuwa mwaka uliopita jamaa alisimama kanisani na kutoa ndama kama fungu la 10, kisha akaahidi kumchunga hadi akomae. Kwa hivyo unajua sometimes usitoe tu nadhiri, usitoe tu ahadi kanisani kwa madhabahu bila kujua itakufuata. Kwa hiyo jamaa akaenda kanisani akasema, mimi huyu ndama ambaye amezaliwa mimi nimetoa kama fungu la 10. Mama ni ndama wa 10 kwa ng'ombe yangu. Kwa hivyo ni ndama wa 10, kwa hivyo natoa kama fungu la 10, nitamlea akifika umri fulani mzuri nitapeana kwa kanisa. Akasema sasa aliposema sijui ni kusahau ama ni kuishiwa, akafika mahali basi na maneno yake tu akachukua yule ndama akauza. Kilimumania mpaka ikabidi pasta akuja akamwambia, unajua ulisema kwa madhabahu. Kwa hivyo ikabidi pasta amuombee mikosi simfuate. Ukitoa ahadi na nadhiri kanisani timiza, la sivyo haya. Huyu jamaa alitoa nadhiri bila, sijui ni kwa kujua ama kutokujua, karibu kimumanie, kilikuwa kimemumania of course. Kwa hivyo usitoe tu nadhiri, useme tu ati unasema tu kufurahisha watu, utajua hujui. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu wakati mwingine, au sio? Kwenye pita pita za kwangu na kupenda sana. Nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share. Click alama ya kengele ili basi ukuwe notified every other time tukienda live ama tukiupload chochote, na zaidi pia weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Au sio? VMM kwenye pita pita za kwangu, subscribe. Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe. God bless you. God bless you. Subscribe kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Bye bye.